E bwana, polisi mjini Freetown huko nchini Sierra Leone wamelazimika siku ya leo kukesha usiku mzima kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya nchini humo kuweza kuwa salama, kwa sababu Kei Kamara ni mchezaji ambaye alikosa penati kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea, ambapo mashabiki sasa hicho kitendo kwao hakikuwafurahisha kabisa, na walitaka kuichoma moto nyumba hiyo kwa sababu mchezaji huyo alikosa penati na kusababisha timu yao ya taifa kutolewa kwenye michuano ya AFCON huko nchini Cameroon. Tunafahamu sasa hivi mashindano ya AFCON yanaendelea na kutoka kwenye kipande fulani hivi cha mtoano na nini, huyu jamaa alikosa penati bana, na alivyokosa penati ndio ikapelekea kusababisha timu ya taifa kuweza kuondolewa kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo mashabiki wakaanza kuja juu, wakaifuata nyumba mpaka nyumbani kwao ama nyumbani kwake ambapo anaishi Kei Kamara, na wakazungira ile nyumba kuhakikisha wanataka kuiteketeza kabisa kwa moto, kitu ambacho ikabidi polisi waweze kufika nyumbani na kuhakikisha usalama wa mshambuliaji huyo pamoja na nyumba yake kuweza kulindwa vizuri, kutokuharibiwa na hao mashabiki ambao wana hasira kali kabisa baada ya timu yao ya taifa kuondolewa. Embu drop your comment bana na uniambie hii imekaaje kwa upande wako, mchezaji kukosa penati ndio tupelekee mpaka kwenda kuchoma moto nyumba yake bana, kweli? Itakuwa haijakaa sawa. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia TZ Trends.